Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Hii ni BinaTv, niko na tajiri Issa Tambu na tuko ofisini kwake kuja kuyajua mawili matatu. Unajua jana ilikuwa siku ya wapendanao, watu wamenunulia wabebi zao magari. Nataka nijua yeye jana niona ana post tu bana, zawadi ya Valentine, zawadi ya Valentine. Bro, mambo vipi lakini?
Safi, inakuwaje tajiri?
Heshima yako kwanza.
Asante sana.
Mambo yanaenda.
Karibu sana.
Safi sana. Jana ilikuwa siku ambayo kila mtu anawishi kumzawadia bebi wake gari, mtu wake wa karibu na nini, au kitu kikubwa kama zawadi. Vipi uuzaji wa magari kwako ulikuwaje jana? Ama baada au kabla ya jana?
Kabla ya jana nadhani watu walikuwa wanafanya maandalizi. Tumefanya kazi kubwa sana, tumewauzia wateja wetu wengi sana. Na bahati nzuri wote walikuwa wanasema hii ni zawadi ya mke wangu, mchumba wangu. Na sisi tunafurahi sana wanavyotuamini na kuja kufanya biashara na sisi. Tunasema asanteni sana na karibuni sana, msituangushe, sisi tunawategemea sana wao.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Hii ni jambo kubwa na umeona kama swala la kuwapa wenza wao magari sasa hivi limekuwa jambo la kawaida. Hii inachochewa na nini, Issa Tambu?
Mimi nadhani ni kitu kizuri kwa sababu kuchochewa ni nini? Ni ile namna gani unaishi na mpenzi wako, mwenza wako, mke wako. Akikukuna, akikufika hapa, nadhani wewe mwenyewe utahitaji umfanyie kitu ambacho nafsi yake itafurahi.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa sababu hakuna mapenzi. Ukiona mtu anampa mchumba wake kitu, maana yake amempenda, anamthamini, ndio maana anamtaka awe na furaha. Kwa kikubwa hapo ni mapenzi na upendo.
Kabisa. Na ameona future ndani yake, unaona huyu tunaweza tukaenda sehemu.
Tunaweza tukaenda tukafika.
Sio kumpa tu gari tu yoyote.
Sio tu kumpa gari yoyote. Ukiona mwanaume
Hivi kuna wanaume wengine anaweza akawa anampa mwanamke amini gari au ni kwa ajili ya kumshawishi tu kuwa naye na nini, ama hii inakuwaje?
sasa inategemea na level ya mtu. Unajua kuna mtu mwingine kuhonga ni sehemu yake ya maisha. Na bahati nzuri ukikuta mtu ana uwezo wa kifedha na ana tabia ya kuhonga, gari ni kitu gani? Sababu kuna mtu mwingine gari kwake ni kama vile kaweka vocha tu, yani kutoa milioni 20, 15 kwake ni kitu kidogo, uchumi, yani hali yake ya kifedha ni kubwa.
Ni kubwa
Kwa anaweza akafanya kitu chochote.
kabisa. Kati ya vitu ambavyo kwangu mimi nimefurahi na watu wengine vimewafurahisha, ni influencer Dotto Magari, mtu ambaye ni mwanao, ni mshikaji, ni mfanyakazi wako, amemzawadia pia na yeye mke wake gari. Kwako hii inasema nini hasa?
Amna, si mapenzi nimesema. Doto mke wake yule nyumbani ndo sehemu yake anakopatia utulivu nasema. Ama kelele akitoka huko kina Issa Tambu kule anaenda kulala anatulia kabisa na mke wake. Kwa hiyo kumpa zawadi ni jambo zuri sana. Natakiwa ampe zaidi ya hivyo. Kwa sababu fikiria makelele yote yake anamvumilia sasa. Anatakiwa ampe zaidi ya gari. Kwa hiyo
Pamoja na kelele zile zote ila bado mpaka anamvumilia.
anamvumilia. Mimi nafurahi sana kamnunulia gari zaidi ya milioni 15. Amempa mke wako ni kitu kizuri sana. Na mimi namsifia na namwambia umetisha mtoto wa Makenzi mkazi.
Kabisa. Watu wengi wakuwa na base wanaza kuna labda kachukua tu kwa Issa Tambu kamkabidhi na nini, huu ni namna tu ya kututengeneza sisi. Una nini cha kuambia?
Amna, kwanza Doto anaga tayo mambo. Gari ya kwake kabisa kanunua milioni 15 kamnunulia, akaniambia amnunulia mke wake, akasema sawa. Alafu Doto wasichokijua sasa hivi Doto sio kama ana njaa eti, ano Doto ana ma endorsement, anapata hela, washikaji wake akija tu anampa hela. Kwa ni mtu ambaye milioni 15, 16, 20, milioni 30 sio issue yake, sio issue kabisa.
So shida kabisa. Jambo kubwa sana. Kwa namna mimi nimefanya interview na mke wake, amezungumza waliowahi kupitia maisha magumu sana mpaka ya kulala kwenye gari. Yani ilikuwa ni maisha yao ya kulala kwenye gari. Hivi hii kwako ilishawahi kutokea na ukapitia wakati mgumu, tajiri?
Wakati mgumu ni kawaida kwenye maisha. Hata mimi nilipoanzia mimi nilikuwa nalala chini kabisa. Kwenye sakafu ambayo haina hata godoro. Kinda zamani Kimara. Kuna watu wananijua nadhani. Unajua ukiona bahati nzuri ukiwa umejulikana hivi kuna watu wanajua, huyu jamaa alikuwa yeye.
Alishawahi kupanga kwetu labda?
Kwa mimi nishakaa sehemu ambayo unalala hata godoro hamna. Na ni kawaida tu kwenye maisha.
Ni stage.
Imenijengea vizuri sana. Mimi hata leo ukiniambia Issa tulale hapa hamna godoro, kuna tiles na napenda uweze amini. Kuna siku zingine naamua kulala hata chini hata siku 3 4.
Wewe unanyosha mgongo tu.
Napenda sana. Nanyosha mgongo, yes.
Safi sana tajiri yangu Issa. Mahusiano jana mastaa wengi wameposti watu wao kwa sababu ndo watu tunawatazama sana. Diamond kamposti Zuchu, wamepeana zawadi. Jux nikamwona na mama yake, Harmonize na Posh Queen na wengine wengine wengi. Nataka nijue wewe ni kapu ipi ambayo uliona kama imetisha hivi kwa jana, ambayo ni kama ilitendea hiyo siku haki kwako?
Hao watu wamefanya vizuri kwa sababu wote wameonyesha mahusiano yao hadharani. Kwa hiyo sio vibaya, wote wameonyesha zawadi wamewapa wachumba wao. Nadhani mimi kwa mimi naona wote wamefanya vizuri kabisa, wote wote wote.
Kabisa.
Yeah.
Kinachosikitisha, asubuhi tunaamka, jana kwa Valentine Day watu wameonyesha hiyo, tunaambiwa Harmonize na Posh Queen wamepigana, mara wameachana, wameunfollowiana na vitu kama hivyo. Kwako wewe ukiona vijana, kwa sababu wale ni vijana ambao nadhani wanahitaji kujifunza kutoka kwenu na vitu kama hivyo, hali hizo zinatokea, unahisi nini kinaweza kuwa kinasababisha vitu kama hivi kutokea haswa?
Sasa hapa ni kuvumiliana, unajua ndio maana hata kwenye dini Mwenyezi Mungu anasema mkipendana na mkishaoana sasa kuna kitu kinakuja kuvumiliana. Kuvumiliana kuna mambo mengi sasa. Lazima mmoja amuone mwenzie yuko sawa, anaweza akarekebishika, na mwingine hivyo pia amuone yuko sawa, anaweza kurekebishika, ili mwisho wa siku wote muende mbele. Lakini sasa tatizo la mahusiano ya siku hizi, kila mtu anakuwa juu, mwanamke yuko juu, mtoto wa kiume yuko juu, wote wanachunguzana, wewe anataka kumchunguza akafanya yeye na harakati. Hata dini imetuambia wala tajasasu, maana yake ni hiyo ni aya ya kwenye Qur'ani, kwambia wala tusichunguzane. Yaani katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu apendi ni ile mtu kumchunguza mwenzio kwamba yani kwa sababu
Au kupekua pekua simu, nani kapiga huyo?
ndio hiyo moja kuchunguza. Kwa unapomchunguza unaweza kuleta dhana mbaya. Sasa ukileta dhana mbaya tayari kuna magomvi yatakuwa. Unaweza ukadhani kitu sicho, yani ukadhani fulani kitu fulani afu kumbe mtu hajafanya kwa siku zote binadamu yoyote yule, yoyote akiambiwa kitu ambacho hajakifanya anakuwa anapata hasira na nini, kwa hiyo inaleta magomvi.
Hakiko hivyo ya.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema msichunguzane. Na hata ukiangalia wazazi wetu zamani, kabla ya mambo ya masimu sijui nini nini, kwa unaona ndoa zilikuwa zinadumu sana. Sisi tunazaliwa baba yetu hapa mpaka kinachowatenganisha ni vifo, ama ugomvi ama nini.
Kifo hiyo.
Ilikuwa yani hata baba akitaka kufika nyumbani kama mita 100 anaanza kukohoa, maana yake nyumbani kuna anapiga yani ili mradi tumjue sasa baba anarudi, nyinyi sasa mkae sawa, yani kama kuna mtu ambaye hafai kuwepo aondoke, yani kusiwepo na ugomvi wote, anatoa taarifa kwamba mimi na sijawahi, ndo maana yake ilikuwa hiyo.
Au kama ni mtu akilewa amesha kunywa kunywa bia zake mbili tatu. Asije akadoubt.
Sasa siku hizi tatizo mahusiano tunatafuta maugomvi, ndio anatafuta hii hivi nifanye nini? Kwa yote ni kuvumiliana, lakini wakivumiliana nadhani wote wanaishi, ukivumiliana wakipendana, nadhani mahusiano hayawezi kufa kabisa kabisa kabisa.
Kabisa. Comment nyingi zinaonyesha kwa namna watu walivyokuwa na comment ni kama Harmonize hili penzi la Posh Queen ni kama so kama la kwake na Kajala, ni kama alijawa na amsha amsha. Wewe unatazama nini? Kwa sababu wote wamepita kipindi ambacho ulikuwa tayari upo, unajua wewe ni tajiri ambaye social media pia unazitumia vizuri sana. Nataka wewe uniambie wewe unaona nini kati ya hizo na nini?
Ukiniambia mimi nichague ipi? Mimi nitachagua, taona kwa Kajala. Kajala naona liko sawa kwa mimi, lakini upande wangu kwa sababu yule ni mtu mzima na akili anauelewa, anaweza akajua ili baya na ili ni zuri. Na siku zote ukimpata mwanamke mkubwa amekuzidi umri anaweza akakushawishi. Ndio maana hata sisi kwenye dini yetu ya Mtume Muhammad alimuoa mke mkubwa kabisa, umri amemzidi. Kwa hiyo kwa pale nadhani angepata utulivu zaidi, lakini sasa unajua ni kijana, na mimi namsihi inabidi aoe.
Awe.
Na nani Harmonize, fanya mpango uoe. Tamwambia, tamtuma Doto akueleze taarifa. Mwambie bwana uoe.
Kwa sababu ni washikaji wale.
Tamwambia influencer wangu ana uoe sasa utulie. Haya.
Kabisa. Nataka tulizungumze hili pia. Unahisi ni kwa sababu watu pia hili penzi ni kama hawajalipenda kwa sababu wanadai alikuwa ni mke wa DJ wake, ni mwanamke ambaye alikuwa anamjua kabla, ni shemeji yake na nini. Unaweza hiyo kuna namna ilipunguza mvuto wa hili penzi la Harmonize na Posh Queen?
Kwa mbele za watu maana yake, si ndio?
Yes, mbele.
Hasa mimi sijawaelewa watu walikuwa nini, lakini kwa sababu hawakuoana, si ndio? Hawakuoana, walikuwa wachumba.
Sidhani kama itakuwa ina mahusiano yoyote. Neno wako sawa, mimi kinachotakiwa wao wangefanya, unajua haya magomvi yanakuja kutokana na hawamshirikishi sasa Mwenyezi Mungu. Chagua mtu wako sahihi. Chunguza, chagua na tabia gani, ana kitu unachokipenda. Umeshaelewa, hakikisha unapata vigezo vyako vyote unavyovitaka. Alafu angalia mapungufu yake. Ukishapata mapungufu yake, sasa mchukue, anakuwa mke wako huyo. Kwa hiyo hata mkigombana utatafuta, kwa sababu unampenda, utatafuta tu yale makasoro yake madogo madogo. Alafu unamuelekeza.
Na hivi na hivi.
Na unamuelekeza.
Jambo kubwa sana. Na katika vitu vilivyo trend hapa majuzi ni Harmonize na Baba Levo kupigana, na sababu inaonekana ni milioni 10. Tajiri kama wamefika pale, ambia vijana mtatumia hii kwenye mambo ya kamari. Tuzungumzie kwanza kamari kwako wewe ni unaichukuliaje ukisikia vijana ambao wanategemewa na taifa, wanategemewa na familia na nini, wanacheza kamari na ni kitu ambacho ni kama wanajivunia na nini hivyo? Wewe kwako hii ina soundije yani?
Sasa kama unajua moja kwa moja ni haramu. Kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekisema haramu, maana yake kina madhara. Kamari ni haramu, Mwenyezi Mungu amesema, kwa sababu inakuletea vitu vingi, inakuletea huzuni, inakuletea ufakiri, inakuletea na magomvi. Yote hiyo ni kamari, umeelewa? Kwa sababu ukicheza kamari utapoteza pesa nyingi, utapata hasara maana yake. Sababu kwenye kamari kuna kuliwa, huwezi kupata fedha kwenye kamari. Cha pili, utapata hasira, unaweza kufanya kitu chochote kibaya baada ya kupoteza pesa yako. Cha tatu, itakuletea umaskini, ndio kukosa mali zako. Kwa ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ni haramu. Kwa hiyo mimi nasikitika sana kuwaona haswa wale ni vioo vya jamii, lakini bado wanakwenda kufanya vitu ambavyo havifai katika jamii. Mimi ni wasihi tu achane na hiyo mambo, waishi katika yale maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Kwa sababu mfano Harmonize ni Muislamu, si ndio? Revocatus ni Mkristo, lakini nadhani hata kuna vitabu vya dini vimekataza kufanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza. Kwa haya yote yasingetokea kama wao wangefuata misingi ya nini ya Mwenyezi Mungu. Na kuhusu magomvi, magomvi ni ile kutokuvumiliana, kwa sababu kama ni kweli toka milioni 10, kwanza mbona Harmonize ni mtu ambaye anaweza? Sidhani kama angeweza kugombania milioni 10.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado watu ambao tunaamini wana hela ni hawana hizo hela, au ni wanaigiza au ni nini? Wewe una picha gani inakujia?
Sasa hiyo ni siri yao wenyewe, kwa sababu unajua pesa ya mtu ni mtu mwenyewe anavo na benki yake, na ndo anajua siri ana hela au hana. Lakini kwa kusema wanagombania milioni 10 ni aibu, na sidhani kama inaleta picha nzuri katika jamii. Yeah.
Mpaka kutaka kutoa roho.
Paka kutaka kutoana roho kwa sababu ya milioni 10. Kwa ni kitu ambacho cha ajabu, lakini yote 9 10 cha sababu ni kamari. Nakwambia kwa kamari haifai, Mwenyezi Mungu ameikataza, na mimi nawasihi hata kama wewe una akili unafika kucheza kamari, acha. Ni vizuri sana kuacha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza kwa ajili ya kesho yako. Kitu kizuri sana sana.
Kabisa. Kumetokea msiba ambao umekuwa ni msiba mkubwa wa waziri mkuu mstaafu Lowassa. Imeonekana mahudhurio ya watu ambao wenyewe ni maarufu yamekuwa madogo. Unaona, yani au mtu anaenda tu anapiga picha anaondoka na nini, hakuna ile nini. Hii imekaaje hasa kwa mtu ambaye kama wewe na nini na haya ni matatizo pia. Wewe una nini cha kuzungumza? Inaonekana wasanii pia hawakuhudhuria na nini. Inatafasiriwa kwamba unajua zile kwamba wao labda hawatopata matatizo na vitu kama hivyo. Wewe una nini cha kucomment kwenye hili?
Unajua msiba ni wa kila mtu. Kwanza mimi naungana na Watanzania wazima wa nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapa pole familia ya Lowassa. Sisi kwenye Uislamu unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote na Mwenyezi Mungu na kwake tunarejea. Swala la kwenda ni kwamba muda tunajua majukumu nayo yalikuwa yametubana. Lakini nilikuwa natamani sana kwenda kwa sababu moja ya wanasiasa ambao mimi nilikuwa shabiki yake ni mimi.
Kipindi hicho.
Katika wanasiasa ambao nilikuwa nawapenda kutoka kwenye moyo wangu ni mimi Lowassa, kwa sababu hata kura yangu nilidiriki kumpa. Kipindi cha anagombea urais kupitia cha vyama vya upinzani.
Chadema
Ni namna gani ni mtu ambaye alikuwa ana nyota ya kupendwa. Unajua Lowassa alikuwa nicho kitu alivyokuwa ndani ya CCM na hata alipotoka nje ya CCM. Na ndio mwanasiasa wa kwanza wa upinzani Kupata kura nyingi toka historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itokea vyama vingi. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza na ndo mtu wa kwanza alisababisha kupatikana wabunge wengi wa upinzani katika nchi hii, na wanakubali katika nchi hii toka nchi hii ipate uhuru na vyama vya siasa vianzishwe. Kwa ukiona hivyo ni unajua ni mtu gani alikuwa muhimu. Kwa mimi nasikitika sana, lakini 9 10 yote ni njia yetu ni moja, tunamwomba tu kwa Mwenyezi Mungu amweke sehemu sahihi kabisa. Lakini la mwisho nawashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ule msiba umekwenda vizuri sana na unaendelea kwenda vizuri sana. Moja ya misiba ambayo ni mizuri na mikubwa ambayo imetumia pesa nyingi na gharama. Hii yote ni kuonesha thamani ya Mheshimiwa Edward Lowassa, waziri wetu mkuu mstaafu. Nadhani unaona anazikwa kwa heshima zote zinazostahiki. Kwa hiyo mimi nafurahi sana na nilikuwa natamani sana hata Monduli niwepo kwenye maziko, lakini nadhani birika zetu tu zinatubana, lakini tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Mimi na wewe tumalize. Jambo gani ambalo unalo la kuambia ambao ni wateja wako wamekuwa wakikusapoti mpaka leo hii, wewe ni mtu ambaye watu wanapenda kuja kununua kwako, neno moja kwao?
Mimi cha kwanza nawashukuru sana. Unajua ukiona mtu anaacha wauza magari zaidi ya sio hata 3,000 tupo Tanzania hii, anakuja kwako ni amekuheshimu. Nawashukuru sana. Lakini ukiachana na kununua tu gari, wanatufollow kwenye akaunti zetu za mitandao, hasa mimi na Doto. Wanatumia bando, wanatumia muda, wanatumia kila kitu chao ili mradi kuja kuona sisi tunafanya kitu gani. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Mimi naona hata hii kusema asante naona kama haitoshi. Natamani yani tufanye kitu kikubwa sana, ila ndo siwezi kuwafikia Watanzania wa Tanzania nzima. Lakini mimi nawashukuru sana, asanteni sana, nawapenda sana sana sana. Mimi Tambuu Moto, endeleeni kuzifollow account zetu, endeleeni kutoa mawazo yenu yoyote yale, ili mradi tu yasiwe yale ambayo yanaweza kuvunja sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa matusi na nini na nini.
Waendelee kuzifollow tu.
Lakini mawazo yako yote mengine unaweza kuyatoa, na mimi nikipata wasaa nitajitahidi kuyajibu. Na mimi kama ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ni mtu ambaye najitahidi sana kujibu comment za watu. Ya, kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawapenda sana, nawathamini sana, wanatuunga mkono kwa sababu bila wao sio sisi, unajua. Sisi tunaweka maudhui, tunaweka kwenye mitandao ya kijamii. Wao wana kazi ya kuangalia. Ukiangalia miposti zangu zina viewers wake ni hata msanii hawezi kufikia.
Hawezi kufikia.
Ukiangalia 200,000, 150,000. Umeelewa? Kwa hiyo muda mchache sana.
Na kwa muda mchache.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naona ni watu wanafurahi kuwa na wewe.
Wana appreciate.
Wana appreciate. Kwa mimi nawashukuru zaidi ya kuwashukuru kwa sababu ukiona jamii na kukubali na wewe kuna kitu unawafanyia. Kwa hiyo kazi yako ni kurudisha shukrani. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana sana sana.
Amina, amina. Mimi nikushukuru kwa muda wako tajiri.
Karibuni sana Tambuu.
Asante. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Tumemaliza exclusive interview na tajiri Issa Tambuu, tajiri yake na Dotto Magari. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.